Mtazamaji, miongoni mwa habari ambazo zinatufikia kwenye vyombo vyetu vya habari sasa hivi ni kuwa waziri wake Ruto ambaye ni waziri wa utumishi wa umma Aisha Jumwa ameweza kuvamiwa nyumbani kwake na majambazi watatu ambao wameweza kumjeruhi mtoto wake na hata hivyo kuweza kumuibia bidhaa za elektroniki zenye kiwango cha pesa cha juu sana. Watu watatu wanaoshukiwa kuwa majambazi Alhamisi walivamia nyumba ya waziri wa utumishi wa umma Aisha Jumwa huko Loresho, Nairobi na kupora takriban shilingi milioni 1.1 pesa taslimu, vito vya dhahabu, laptopu mbili na simu tatu za rununu. Polisi wanasema wizi huo ulifanyika mnamo Februari tarehe 16 saa 7 na dakika 45 usiku wakati waziri mkuu alipokuwa hayuko kazini. Nikinukuu maneno hayo, GENGE la wanaume watatu wakiwa na silaha chafu na kali waliingia ndani ya boma hilo kwa kukata ukuta wa mzunguko wa umeme na kupata ufikaji wa nyumba kuu kupitia mlango wa nyuma ambao haukuwa umefungwa. Ripoti ya polisi iliwasilishwa katika kituo cha polisi cha Spring Valley. Baadaye washukiwa hao walielekea katika chumba cha kulala cha bwana ambapo walipora na kuiba vito vya dhahabu na laptop mbili. Baadaye walikwenda kwenye chumba cha kulala cha watoto wake Aisha Jumwa ambako walikuta binti wawili wa waziri wakiwa wamelala. Polisi wanasema washukiwa waliwaamsha watoto hao na baada ya hapo wakaiba pesa taslimu shilingi milioni 1.1 kutoka kwa chumba chao. Watu wanaoshukiwa kuwa majambazi pia walitorosha simu tatu za rununu na vitu ambavyo thamani yake haikufahamika mara moja. Mmoja wa binti za CS Aisha Jumwa alijeruhiwa kidogo kwenye goti la kulia wakati wa kisa hicho, polisi wameweza kusema na ilivyoweza kusambazwa na taarifa kutoka kwa runinga ya KTN News. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, una lipi la kusema kutokana na kisanga hichi hatari ama wakati huu mgumu ambao anaupitia CS Aisha Jumwa baada ya kuweza kuporwa na binti yake kuweza kujeruhiwa na majambazi hawa wasiojulikana? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tu uweze kushiriki maoni yako nasi. Na letu kama Simulizi Media ni kuweza kumpa pole na afueni ya haraka binti yake CS Aisha Jumwa na pia kumtakia wakati mwepesi waziri wa utumishi Aisha Jumwa.